Tuna rais wa ajabu, haijawahi kutokea. Naomba nirudie. Tuna rais wa ajabu, haijawahi kutokea. Tuna rais wa ajabu kweli kweli. Na tukiendelea kumnyamazia, nchi hii itaangamia kama haijaangamia tayari. Rais anasimama hadharani, anatoa kauli za ajabu ajabu namna hiyo. Mkimnyamazia nyie waandishi wa habari na wanaomiliki vyombo vyenu, haya maafa yatakayowafika Watanzania, damu hiyo ya Watanzania itawahusu vile vile. Nilisema siku moja, rais huyu kwa mambo yake anastahili kupingwa na kila Mtanzania mwenye akili. Rais huyu anastahili kupingwa na kila Mtanzania mwenye akili. Na kumpinga rais sio kosa la jinai kwa mujibu wa sheria za nchi hii. Wanaposema apingwe, sijakosa lolote kwa mujibu wa sheria za Tanzania. Amiri Jeshi Mkuu anaitwa vile vile Comforter in Chief. Comforter in Chief. Comforter in Chief manake ni mfariji mkuu. Linapotokea balaa, rais anaenda kufariji waliopata balaa. Ndio maana ya Comforter in Chief. Unaenda kufariji waliokufa, waliofiwa. Kwa sababu kazi yako sio tu ya kuamuru, kazi yako vile vile ni ya kuwapa watu matumaini. Magufuli wetu anadhani kuwapa watu matumaini, kuwafariji watu ni dhambi. Anafikiri kutukana watu waliopata maafa, kukejeli watu wenye maafa, kukebehi watu waliofiwa, anafikiri huo ndio kusema ukweli.